Karibu Kifanga TV. Kifanga TV. Bonyeza subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kupata notification zinazowekwa kwenye channel hii. Asante. Asante.
Huu ni mwendelezo wa simulizi ya Furaha Chengula, historia ya kweli kabisa kwenye maisha yake ya ndoa. Hapo sehemu ya 5, kama ndo kwanza unakutana na sehemu hii ya 5, basi gusa neno Kifanga hapo chini ili uweze kwenda kuona sehemu ya kwanza, ya pili, ya tatu na ya nne, alafu utaendelea na sehemu hii ya 5 ya simulizi nzuri kabisa ambayo inamhusu dada yetu Furaha Chengula. Lakini pia tulipoishia siku ya jana ni kuhusiana na mme wa Furaha Chengula, alikuwa anataka kuongeza mke na baadaye amekwenda kugundua kwamba mke ambaye anataka kumuongeza ana maambukizi ya virusi vya ukimwi. Je, vipi kuhusiana na Furaha? Vipi kuhusiana na mme wake? Wamepata maambukizi kutoka kwa mke huyo ambaye ilibidi aongezwe au vipi? Tuendelee na sehemu ya 5. Mimi naitwa Gami DTZ.
Maana nilikoenda huko mwanamke mwenyewe nimeenda nimekuta mwathirika. Tumeenda tumepima akagundulika mwathirika. Nimemwacha pale analia, mimi nikaamua kurudi. Mimi lile sikulijali, nikawa nimeamua kuacha. Tukaendelea kuishi. Tukaendelea kupambana maisha hapa na pale kulima. Tukaenda tukalima mwaka mmoja, akawa yeye anasimamia kwenye mpunga, mimi nasimamia huku nchi kavu. Tumeenda tumelima, akiwa na feli ndio ananiita na mimi ya kwamba njoo unisaidie, naenda na kwenye mpunga kule tunasaidiana, kama tukumalizia kupanda tutapanda, tutamalizia, tutarudi wote. Tukaja ndio baadaye tukaamua kwenda kununua shamba la mpunga. Tulivyonunua shamba la mpunga tukarudi. Tulivyorudi tulikuwa huku nyumbani kama kuna mtaji kidogo wa gunia kadhaa za kununulia karanga, ikabidi mahindi tulikuwa sijavuna. Nikamwambia bwana, basi wewe chukua hizi hela ubaki yako nazunguka humu nanunua, mimi nihamie shambani kuvuna mahindi. Nikaenda kuhamia kuvuna mahindi. Nilipoenda kuhamia kuvuna mahindi mle tulikuwa tumechanganya na vikunde, vile vikunde havikuwemo vizuri. Akamleta na mama mkwe awe ana chalala vile vikunde mle. Hapo mleta hana hata cha kujifunika. Mimi nikaanza kulalamika kwa sababu usiku analala nalalamika baridi, akawa hana cha kujifunika. Bado ikaonekana mimi nina makosa, simtaki mama mkwe awepo kule. Mama mkwe akaja akamtoa akamrudisha nyumbani. Alipomrudisha nikakaa ndani ya siku kama 3 hivi, nikaja nikaumwa. Nikampigia simu, bwana mwenzio naumwa. Akaniambia nisubiri basi huko huko nije nikuchukue. Nikawa nimekaa namsubiri aje nichukue. Subiri we, nikakuta mtu hajaki. Nikasema hiyo unaweza kukuta unafia polini. Nikaanza kutembea kwa mguu narudi. Nafika nyumbani, nafika amesambalua nguo, ametupa tupa huko kama kuna mwizi ameingia. Akawa amebeba tu nguo zake, akawa ameondoka. Namtafuta kwenye simu akawa hapatikani. Baada ya siku ya pili yake nikakuta shemeji yangu anakuja ananiambia mume wako ameandika ujumbe ya kuwa ukusanyage karanga kwa watu mitaani ambako alilipia karanga. Basi kabidi niwe nimenyamaza tu, sikuweza kumjibu. Hapo hapo na mimi nikaona sasa ameacha watoto afu amekimbia na hela. Ikabidi nijiongeze, nikawa nimempigia mteja wangu niliokuwa nauza karanga huku mjini, nikamwambia naomba niazime hela. Akawa ameniazima hela na kule kuvuna nikawa nimesimama. Ikabidi nianze kuwa nanunua karanga, nipo nyumbani. Nilinunua karanga, anaporudi yeye kabla kwanza ya kurudi, nikaendelea kununua karanga. Sasa lile nikawa inanipa shida sana, kwa sababu nikawa najua ndugu zake watakuwa wananisemea mabaya kwamba ndugu yao ameondoka, mimi nimemkosea. Nikawa namtumilia yule mtoto mkubwa wa kwanza, alikuwa darasa la 7 ndio anahitimu mwaka huu. Ikabidi niwe nampa simu, naanza kumwelekeza ya kuongea. Baba uko wapi? Ananiambia mimi niko mbali sana. Sasa kwa nini uko mbali? Akaniambia mwanangu usijali. Wewe hapo ukifaulu muuzage ng'ombe, mfanyiwe mahitaji uende shuleni kusoma. Mimi huko siwezi kurudi. Basi mtoto akawa ameanza kulia, mimi nikachukua simu Nikaanza kuongea naye. Nikaambia unachofanya watendee haki watoto. Akaniambia sasa unasemaje? Mimi nikamwambia ninakwambia urudi. Akaniambia upo tayari nikirudi mimi nikupe talaka? Nikamwambia nipo tayari. Basi ikabidi aseme ya kwa basi kesho nitapanda gari la mwanzoni sana. Kipindi hicho akawa amekimbilia ndele nyuma. Akasema ndarudi nitapanda gari la kwanza la asubuhi mapema narudi huko.
Labda kabla hujaendelea, kisa cha yeye kukimbia nyumbani hakusema sababu ni nini iliyomfanya akimbie?
Akiwepo kule hakuweza kusema kisa kilichomfanya akimbie, hakuweza kusema. Alivyorudi,
Ndio.
kwa sababu alifika jioni, mimi nilipika, nisogeza chakula mezani, akakataa kula. Na mimi sikuweza kula, nikaacha. Nikamwambia nipo tayari kwa kuachika sasa, naomba talaka. Hapa tuna, yani talaka yangu mimi nikamwambia mimi tulipatana wawili na tukakubaliana, ndio tukaja tukawaona wazazi. Na hapa saizi tunaachana kama tulivyo. Hapa tunakachoachana hapa ni ujumbe tu, nyaraka tu ndio ndakao tuziache hapa. Tuandika unyaraka hapa. Ile likawa gumu sana, yeye akaniambia kwamba nataka wawepo na wazazi. Nikamwambia unapotaka kuita wazazi au watu yoyote yule, mimi nitakusababisha mpaka ndugu zangu wakuchukie, nitakimbia halafu nifunge hata nguo kwenye miti ili ionekane umeniua. Basi pale ikabidi usiku huo tuliongea mpaka akafika mahala akawa amegairi ya kunipa talaka. Tukaendelea kuishi. Tulivyoendelea kuishi baadaye mimi nikawa nimerudi shambani, nikavuna yale mahindi, tukapiga, nikarudisha. Tulivyoyarudisha tukaendelea kuishi, tukaendelea kuhangaika hapa na pale. Tulivyoendelea kwenye utafutaji, tukaendelea kutafuta kulima, mara tulime tikiti, mara karanga, mara mahindi, mara maalizeti, mpunga nao huko tunalima. Huo mwaka anapoenda, kwa sababu tulikuwa tumeshanunua shamba, alienda yeye kulima mpunga. Mtaji tulikuwa hatuna, ikabidi tukope wa kwenye mpunga, tukakopa mtaji wa kukopa. Nikakopa mimi huko mjini 500,000, nikampa akaenda kulima kule. Mimi nikabaki huku nikaendelea kulima vya nchi kavu. Kipindi cha kuvuna yeye kule akavuna roba 10. Mimi nikaendelea na mimi mwenyewe nilivyo vilima huku vikawepo. Basi tukaendelea kufanya biashara. Ule mpunga ukawa umehifadhiwa kama nini, kama mtaji wa kusema kifuku itakavyonyesha mvua ndio huo mtaji wa kwenda tena kulimia yeye. Habari ya 500,000 ikabidi nizungushe nifanye biashara ili nilipe ile 500,000. Nilifanya biashara vile mpaka nikarudisha hiyo 500,000, na kwenye shamba tukawa tuna deni ya 500,000, maana lile shamba lilikuwa lina eka 7, si hela tukawa tuna ya eka 6. Nayo nikapambana, tukawa tumefanya biashara tukapata 500,000, nayo ikabidi ipelekwe. Basi tukawa tunaendelea kupambana, tukaendelea kutafuta mahitaji hapa na pale, huko tunaendelea kuishi. Baadaye tukaja tukalima, tukaja tukapata mtaji ule ukakua, kama tukaanza kumiliki milioni 8. Nikakuta mwenzangu ameanza kusema mimi nataka kuoa mke mwingine. Na huyo mwanamke nitakiwa wewe ujenge, kwa sababu nafanya biashara tu, ng'ombe huko kama huo hupo makini nazo sana kuziangalia. Nitakiwa sasa huyo nataka nioe atakuwa anaangalia ng'ombe, ila nyumba ujenge mwenyewe. Huo mwaka ndio nikawa tumepanga ukarabati jengo letu lililo kubwa la vyumba hivyo vitano, tukarudisha simenti, chokaa, tukaanza ukarabati. Na kule akawa anataka mke kuoa, nyumba nitakiwa nijenge, ikabidi tuweke watu waanze kufyatua tofali. Afu akaniambia yule mwanamke hana hata shuka, nitakiwa shuka ununue.
Ikabidi nitoe 5,000, akanunua vile vishuka kama vya blanketi vya 5,000 vile, nikampa, akaenda akanunua, akaenda naye. Mimi nikaenda tukafyatua tofali, zikapangwa, zikachomwa, nyumba ikajengwa. Na huku kwenye nyumba kubwa kukawa kuna mafundi wanakarabati, wakarabati ndani na nje, wakamaliza. Walipomaliza na kule ikajenga, nikarudisha bati, tukapaua, tukamaliza. Kaonekana kwenye mambo ya milango ndio akaniambia rudisha basi tu, nunua tu mbao ni chonge chonge mwenyewe nifunge. Nikamwambia hapana, kwa sababu niambia nijenge nyumba, hata mlango itabidi nichonge, we nipe tu vipimo. Kapime nipe vipimo. Akaenda kapima vipimo vya kuanzia frame mpaka top. Nikaja huku mjini nikapeleka kwa fundi, wakanichongea, wakaniwekea na vitasa kila kitu, nikarudisha ule mlango ukaenda ukafungwa. Akaendelea akaenda akamchukua huyo mke wake, wakaendelea kuishi. Wanapoishi pale, baadaye akaniambia ameondoka, ameenda shambani, ng'ombe zikawa tayari zimehamishiwa kule. Akaniambia kule yule mwanamke ana debe moja tu la mahindi na ana familia.
Alimuoa mwanamke mwenye familia.
Ndio.
Ndio.
Ikabidi niende ninunue, nikauza nguruwe, nilikuwa nimefuga nguruwe nje, nikauza nguruwe mmoja, nikaenda nikanunua mahindi. Ilikuwa debe shilingi 18,000, nikanunua debe 5. Nikamwambia debe mahindi nimeshanunua. Je, nitakuwa nibebe mwenyewe nipeleke nikakabidhi kule? Akaniambia hamna. Nikamwambia nimenunua kwa mhando. Akaniambia nitaenda nitabeba mwenyewe, nitamuelekeza aenda bebe. Basi kawa amemwelekeza akaenda kabeba, wakaendelea kutumia. Lakini sasa kila nilivyoendelea kuishi kukawa kuna changamoto, kila kitu akawa anapenda, yani kile kitu ambacho ninacho ndani basi anakichukua aenda nacho kule.
Kwa leo tuishie hapa. Kesho nao ni siku pia. Unachotakiwa kufanya kama bado hujasubscribe, subscribe, weka notification on, usipitwe na kisa hiki cha mama yetu Furaha Chengula ambaye amepitia mambo mazito kweli kweli. Yani hapa mbona bado kuna mambo mazito kweli kweli ambayo bado hujayasikia kutoka kwake Furaha Chengula. Cha kufanya comment, like, share kwa ndugu jamaa na marafiki ili nao waweze kujifunza kupitia kisa hiki cha Furaha Chengula. Langu jina ni Gami DTZ. Imkiki Tanzania Limited ni wauzaji na wasambazaji wa mbao aina zote ndani ya nchi na nje ya nchi. Ofisi zetu zinapatikana Ubungo, Dar es Salaam, na mkoani Njombe tupo Makambako. Kwa mahitaji ya mbao zenye ubora na mbao zenye viwango, karibu kwetu Imkiki Tanzania Limited. Tumesajiliwa na tupo tayari kukuhudumia. Kwa maelezo zaidi tupigie kwenye 0768 74 7652 au 0657 36 1778. Usijiulize tena kuhusu mbao, tutumie sisi Imkiki Tanzania Limited. Popote tunakufikia.